Na elimu ya afya Dr. Fadhil Mohamed akizungumza na waandishi wa habari katika mafunzo ya elimu ya afya amesema waandishi wa habari wanakubalika katika jamii, hivyo ni vyema wakatumia fursa hiyo kuelimisha kina mama umuhimu wa uzazi wa mpango.
Tuzitumie taarifa ambazo tunazipata wizarani na katika taasisi zetu hizi kwa lengo la kuimarisha jamii. Jamii yetu inahitaji sana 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 taarifa sahihi za afya.
Afisa kutoka kitengo cha mama na watoto Esabedi amesema tokea kuwepo kwa kinga virusi vya ukimwi kwa kina mama wajawazito, maambukizo ya ukimwi kwa watoto wanaozaliwa yamepungua kwa asilimia kubwa.
Tunatakiwa kudhibiti na kuondoa kabisa. Sasa kwa sababu ya mama na mtoto, lazima tuzungumze mama na mtoto, maambukizo yakoje na nini mikakati yetu tunafanya.
Naye afisa wa elimu na uzazi wa mpango Kasim Kirobo amesema njia ya kupunguza vifo vya kina mama na watoto ni kutumia uzazi wa mpango, ambapo asilimia 30 ya vifo vinaweza kuepukika endapo akina mama watatumia uzazi huo.
Elimu hii iwafikie wenzetu. Kule unakuta kuna mambo mbalimbali yanafanyika, ikiwemo mama hawa kupata chanjo zao, ikiwemo kuona angalau wanahudhuria mara ngapi wakiwa wajawazito, na takwimu zinatuambia hapa kwamba ile first visit, kwenda kliniki kwa mara ya kwanza, karibu wamama wote wajawazito wanafanya hivyo.
Akiwasilisha mada ya utoaji wa kinga chanjo za watoto, afisa anayeshughulikia chanjo Fatia Saidi amesema kumekuwa na mafanikio makubwa katika utoaji wa chanjo kutokana na wazazi wengi kuwepo na mwamko wa kuwapeleka watoto wao kwenye chanjo za kujikinga na maradhi mbalimbali.
Kuna kipimo ambacho tuna antigen moja au chanjo moja tu ambayo tuliitumia kuweza kupima ufanisi wa chanjo katika wilaya